Bunge, tafadhali Moshi, kelele hapo. Mimi nataka kusema hivi. Bwana Spika, kwa uchaguzi yenye imeisha 2022, ndugu zetu saa hii wenye wanasema Mudavadi na Wetangula wako sawa, walikuja hapa kwa bunge wakatuambia you buy one you get one free, kwa sababu hawakukuwa na Raila Amolo Odinga during that time. Saa hii wameingia with back door, wameingia ndani ya serikali, wameona Musalia Mudavadi, umuhimu wa Musalia Mudavadi, umuhimu wa Moses Masika Wetangula. Sisi kama jamii hatujaiona hiyo umuhimu yao kama jamii, lakini wakati mnasapotiwa mnakuwa watu wazuri, wakati mnakataliwa kusapotiwa mnakuwa watu wabaya. My friend kutoka Luoland, you need to behave and style up. Sisi kama watu wa opposition, watu wanalia hapa, oh, kwa nini hatuja name candidate? Mimi niliwaambia jana, saa hii tunajua kiongozi ni nani, already tumeshajua, lakini hatuwezi sema mumu tulia, hatuwezi sema sababu mnapenda kukaa na mawe karibu, mumpige kijana yetu mawe. Tunataka kuambia ukweli. Wengine mko tayari tuseme ni mtu fulani mumweke kwa kanisa, mumchomee ndani ya kanisa. Hatutakubali hiyo, hii hatutakubali. Lazima mtupe time. Hata William Ruto wakati walisema anaenda kuwa flag bearer wa UDA, walimteua miezi 4 ndio tukaenda uchaguzi. Mbona mko na haraka tuchague viongozi wetu? Bwana Spika, mimi nimeona hapa mtu anakuja kusema ati William Ruto anafanya kazi muhimu. Bwana Spika, nikaona uzi ameshona na uzi ya white ya kunia, Bwana Spika, kwa longi yake. Mimi nataka kuambia hao watu wanasema two term. Tuheshimiane, mkae kwanza muachane na Sifuna. Sifuna ni kijana yetu, ametembea na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hiyo muda yote. So tafadhali Paul, Bwana Spika, kataza kateli kelele hapa. Unajua amekula pesa ya bunge amerudi, anataka kukula ingine. So Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi. Tulia, mimi ndo naongea. Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi.
Lakini hata kataza watu wa Sifuna pia wako na kiherehere sana.
Kwa saa hii bwana, pia nyinyi mnyamaze, mimi ndo niko kwa floor.
Sifuna
Bwana Spika, kwa leo hii tuchukue Sifuna kama flag bearer opposition na tuchukue Ndindi Nyoro kama running mate.
maybe.
Sisi tunataka kusema hivi, William Ruto kabla hata tujafungua polling station, William Ruto anakimbia akienda Sokoi, na tutanunua Probox yenye imeisha engine ndio tutapeleka pale State House ya kubeba mzigo ya William Ruto, ikitoa pale State House ikipeleka Sokoi. Bwana Spika, nataka kumaliza nikisema hivi. Bwana Spika, huyu jamaa anakuwa na shida gani? Sasa anapiga kelele, ndaendelea aje?
Weka mawe. Weka mawe. Chimba, chimba, chimba.
Bwana Spika, mimi nataka kumaliza mambo ya Raphael Tuju. Naona Raphael Tuju anapiga kelele kwa mtandao. Mara oh, amekuwa abducted. Raphael Tuju abebe msalaba yake yeye mwenyewe.
Hapo umeongea.
Raphael Tuju sasa tungekuwa tumeingia kwa serikali, lakini Raphael Tuju ndiye ametuzuia all along tusiingie kwa serikali, sababu anakimbiza yeye mwenyewe anakisema oh, mimi ndio na serikali yenye itakuwa. So Raphael Tuju hata leo hii tukisikia Raphael Tuju, endo nunue dawa ya panya ujiue nayo, kwa sababu hakuna kitu unatusaidia katika taifa letu la Kenya. So Raphael Tuju, wewe ng'ang'ana na hali yako. Raphael Tuju, hakuna mahali popote umetusaidia katika taifa letu la Kenya. Na Bwana Spika, namaliza nikisema hivi, viongozi kutoka Western Region, ikiwa Luoland na Western. Bwana Spika, hao watu wakishapata pesa kidogo wanakimbia hapa Mlima Kenya, wanaoa wasichana kutoka hapa Mlima Kenya. Hao wasichana wanaonyonya pesa yao yote, wakishaisha wanarudi kwetu sisi tuwatetee. Bwana Spika, hiyo ukumbavu hatutafanya. Asante sana.